Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji unayefuatilia channel hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi bora kabisa, nikualike na nikuambie ndugu mtazamaji kwamba leo kuna jambo muhimu sana ambalo siku chache zijazo tunakwenda kuifanya dua adhim, dua muhimu sana ambayo hiyo itakwenda kufanyika ndani ya tarehe 10 ya mwezi huu wa saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia dua hiyo akiongoza mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lakini kabla ya yote, kwanza nipende kukualika ndugu yangu kwamba dua hii ni dua ile ya watu 50 ambayo huwa inafanyika kila ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, nikimaanisha mwaka 1446 ambao ndio mwaka huu sasa unayokuja kuingia ndani ya tarehe 10 ya mwezi huu wa saba, ndio tunamaanisha 1446 Hijiria. Na ndugu mtazamaji, ndani ya fursa hii huwa inatokea fursa hii kila mwaka. 1445 iliweza kufanyika na matokeo watu wengi sana walifanikiwa kwa kadri yake Allah alivyowajalia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, hii fursa ni ya kwako, usikose, na hii fursa ni muhimu sana sana sana. Wewe ukiwa ndani ya nchi hii au nje ya nchi hii, basi ni fursa ya kwako muhimu sana, na utaweza kupata matokeo makubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kumbuka kwamba dua hii itakuwa live kabisa siku hiyo tarehe 10 ya mwezi huu wa saba, live kabisa siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa saba. Fursa ni ya kwako, ni kuweza kujisajili, kwa sababu watu wa 50 wamebaki ni wachache sana ambao namba zake zimebakia ni chache katika kuhitimisha watu 50 katika idadi ya wale watu 50 katika dua ya kufungua mwaka 1446 Hijiria. Ni mwaka wa Kiislamu na mwaka ambao umejaa neema na mafanikio. Je, wewe unahitaji ya kwako yaende? Je, wewe unahitaji Mwenyezi Mungu akupandishe daraja? Je, wewe unahitaji mambo kadha wa kadha kwa huruma na utukufu wake Allah akufanyie uweze kuonekana ni mtu, uwe na muonekano mzuri, mafanikio kwako yawepo? Basi fursa yako ni kuweza kujisajili katika dua hii ya watu 50 ambayo itakayofanyika ni tarehe 10 ya mwezi huu wa saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kinachohitajika katika dua hii, katika fursa hii adhimu, ni majina yako, ikiwa ni jina lako wewe, jina la baba na jina la babu, lakini ikiwa ni nchi ambayo unaishi na mji ambao uliopo, ndio kitu muhimu sana kinachohitajika. Lakini kabla ya yote ya kuzama ndani kwa ndani kabisa, tuanze kwanza na maamkizi na salamu bora kwake Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tutajua nini na nini ambacho kinaendelea siku hii ya leo biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tunasogelea kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao tunataraji tutaponyanyua mikono na kusema na Allah subhanahu wa taala, utakuwa ni mwaka wenye neema nyingi, baraka tele, kheri za aina mbalimbali biidhnillah.
Naam, Kiislam. Naam, jalla jalalu. Mashallah.
Kwa hali hiyo hatuna budi kusema Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Najua leo kuna maalumati makubwa sana ambayo siku ya tarehe 10 ndiyo jambo ambalo litakaloweza kufanyika kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwe Mwenyezi Mungu atujalie afya ili tuweze kufika siku hiyo kwa usalama kabisa na mambo yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa tunaona siku ya tarehe 10 ni siku ambayo yale mafanikio ambayo ni mwaka uliopita kuna watu waliweza kuona mafanikio makubwa na miaka iliyopita iliyopita iliyopita, sasa wakasema na mwaka huu hawataki kuuacha hivi hivi, wakahitaji jambo hili kubwa sana liweze kufanyika na mambo yao endelee kufunguka, na watu wachache wenye uono wa mbali ndo watu wenye kukimbilia jambo hili, na kama navyoona idadi imekuwa ni wachache sana wamebakia ili kuweza kufunga milango ya watu 50.
Ya Allah. Naam. Sahih.
Je, hili Dr.
Sahih.
Sheikh Yusuf Diwan unalizungumziaje katika jambo hili muhimu?
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, tunaposema dua maalum ya watu 50 mwanzoni au tarehe mosi ya mwaka 1446 Hijiria, maana yake ni kwamba siku zote kama mtu atapatia mwanzoni, basi huku mwishoni kote kutakuwa pazuri biidhnillah.
Naam. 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 Tayib. Naam. Naam. Na vizuri zaidi.
Maana yake iwapo kama mtu atapatia msingi, jengo litakuwa imara, lakini kadhalika jengo litapendeza na mambo yatakuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii ndiyo hali halisi kwa mtu ambaye atakayechukua fursa ya maksudi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naye akawa ni mmoja kati ya orodha ya watu 50 katika dua maalum inayokwenda kufanyika mnamo tarehe 10 ya mwezi huu wa 7, ambayo itakuwa ni sawa na Muharram mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walio wengi tunataraji na kufahamu ya kwamba watakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora zaidi biidhnillah.
Bora kabisa. Naam.
Kuna watu ambao wao wapo katika nyakati za uchumba, lakini uchumba wao haukamiliki na kufikia katika suala la ndoa. Tunaamini biidhnillah kupitia dua hii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya mwaka huu tunakwenda kuiona ndoa ambayo ilotarajiwa kufanyika kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mrefu wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna watu ambao walitaraji sana kupanda vyeo katika makazi yao, kwa maana makazini mwao, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia dua hii kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunataraji ndani ya mwaka 1446 watakwenda nao kupanda vyeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yao. Naam. Panda vyeo. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna watu ambao biashara zao zimedrop sana, zimeshuka sana, tunakwenda kutaraji biidhnillah kupitia katika dua hii ambayo tunakwenda kufanya mwanzoni mwa mwezi wa Muharram, kwa maana mwaka 1446 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunataraji wale watu ambao wamedrop, wameshuka katika biashara zao, insha Allah watakwenda kupanda zaidi katika biashara zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini tunataraji kwa wale ambao walikuwa wagonjwa, afya zao zimedhoofika, yawe magonjwa yao yanasababishwa na uchawi au yawe maradhi yao yanasababishwa na mashaitani au hasadi au vijicho au madhara ya aina yoyote, au hata yale maradhi ya kibaiolojia yaliyowaweka vitandani, yaliyoharibu afya zao, tunataraji kupitia dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakwenda kuwaondoshea mashakili hayo biidhnillah.
Naam.
Kuna wale ndugu zetu waliojela, wamefungwa imma kwa kusingiziwa au ni kweli kabisa wanayo hatia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kwa hurma na utukufu wake Allah, kupitia katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataraji ndani ya mwaka 1446 watakwenda kuachiwa huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Huru. Wa taala. Naam.
Lakini kuna wale ambao wamefanyiwa husda katika kazi zao, wale ambao wanafanyiwa fitna katika shughuli zao, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mwaka huu 1446 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunamwambia Allah uwe ni mwaka muwafaka kwa kumwondolea mahasidi zake huyu mtu, kwa kumwondolea mafatini wanaomfitini mtu huyu, lakini kadhalika kwa kumwondolea mitihani ya hapa na pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zao.
Hivyo jiunge pamoja na si katika orodha ya watu 50. Bila shaka Mola wetu ni msikivu na mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu wewe utakuwa umeuanza mwaka katika foundation yake iliyokuwa bora, hivyo kule kunakoendelea kutakuwa pazuri zaidi upande wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Miongoni mwa maneno ambayo tunayokwenda kumwambia Allah katika dua bora inayoitwa Quwwatun Nasri, kwa maana dua maalum kabisa ambayo ni ya pawa ya ushindi au nguvu ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ushindi. Naam.
Ndio dua tunakwenda kumwambia Allah mwanzoni mwa mwaka wa 1446 Hijria, ya ambayo ni sawa na mwezi mosi Muharram, ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa live katika channel yetu biidhnillah. Miongoni mwa maneno tutakayoyasema ni haya, al-akhi Sheikh Ahmad, tutasema hivi: Allahumma inni as'aluka an taj'alaha sanatan sa'idatan mubarakatan mali'atan bitawfiq wa haqqiq fiha ahlamana wa ahdafana.
Naam. Naam.
Bila shaka tutasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni as'aluka an taj'alaha, mimi nakuomba ewe Mola wetu ujalie mwaka huu sanatan saidatan, uwe ni mwaka wa mambo mazuri mazuri, ni mwaka wa mambo mema, ni mwaka wa mafanikio, mubarakatan, ni mwaka ambao uliojaa baraka tele, maliatan bitawfiqa, uwe ni mwaka ambao uliojaa mafanikio ya kila kile ambacho tunachokiendea kisiishie njiani, bali kifanikiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam.
Wahaqiq fiha ahlamana, na tunakuomba ewe Mola wetu biidhnika, tunakuomba yajalie ndani ya mwaka huu zile ndoto zetu ziwe ni zenye kutimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kutimia. Tayib.
Wa ahdafana, na malengo yetu yawe ni yenye kufika pale ambapo tunapotaraji yafike malengo yetu. Haya ni maneno tutasema na Allah tukimwambia, ya Rabbi, waja wako hawa 50 walio katika nchi mbalimbali, walio katika miji mbalimbali, lakini kadhalika hali zao Mola wetu unazijua.
Naam.
Ya Rabbi, tunakuomba wafanyie sahali. Huu mwaka uwe ni mwaka wa nuru, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kutimiza ndoto zao. Ya Rabbal alamin, usiwaache Mola wetu maadamu tunakuomba wewe ndani ya mwanzo wa mwaka huu. Ya Rabbi, jaalia majambo yawe katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Bora kabisa. Naam.
Jambo la msingi ni wewe tupate majina yako matatu, lakini kadhalika jina la nchi unayoishi, lakini kadhalika jina la mji ambao unaoishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa mazingira kama haya, fanya jitihada za maksudi, ewe ndugu yangu, kuwa ni mmoja miongoni mwa orodha ya wale watu 50 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hivi sasa usisubiri kesho wala baadaye, kwa sababu orodha imebakia chache sana. Hivyo nawe ingia katika orodha hiyo. Ndugu zangu wa Marekani wengi wamechukua fursa, ndugu zangu wa Ufaransa wengi wamechukua fursa hii, ndugu zangu wa Uingereza wengi wamechukua fursa hii, lakini kadhalika Gine, ni ndugu yetu mmoja katika ardhi ya Gine Nawe kachukua fursa hii, na wengine pia wengi wamechukua fursa hii. Nawe tumia fursa hii, Allah atakwenda kujalia mwaka huu kwako utakuwa ni mwaka mwepesi, mwaka wa neema, mwaka mzuri, mwaka wenye baraka, mwaka unaopata faraja nyingi kuliko zalal, kuliko matatizo ya hapa na pale, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, hapa unaona Quwwatu Nasri ndio dua ambayo itakwenda kufanyika tarehe 10 ya mwezi huu wa 7 biidhnillahi alkarim. Na tukiangalia yamebaki ni masiku machache, hivyo fanya jitihada za maksudi kabisa kuweza kutumia majina yako matatu, ikiwa ni jina lako wewe, jina la baba na jina la babu yako, lakini vile vile ikiwa umeambatanisha na majina ya nchi ambayo unayoishi, vile vile na mji ambao unaokaa maeneo hayo. Kwa mfano mimi Ahmad nipo katika nchi ya Tanzania, lakini nipo katika mji wa Dar es Salaam. Ndio muhimu sana yanayohitajika hayo kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jitihada hizo ni muhimu sana na Allah atafungua mambo mengi kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah biidhnillahi alkarim. Jitihada ni zako sasa, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili aweze kukupa utaratibu maalum kabisa kama ambavyo ulivyoweza kusikia katika kipindi hichi bora. Basi na ndipo ambapo mafanikio yako yalipo, na insha Allah kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie ndugu mtazamaji, ambapo sasa dua hii ya watu 50 katika mwaka huu mpya wa 1446 Hijiria ni dua itakwenda kukufungulia mambo mengi, wewe mwenye maradhi, mwenye mitihani, mazonge mbalimbali, kwa kadri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema sasa na mimi nakwenda kuwa kifua mbele, mikono nyuma, nakwenda ngangari, nimekuwa fiti, nakwenda kuwa mtu wa aina nyingine kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie fursa hii ni kwa watu wachache sana, ni watu 50. Fursa hii isikukose wewe ambaye unatutazama muda huu. Chukua fursa hii kumpigia Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwa namba hizo unazoziona ziko katika skrini yako hapo, ili uweze haraka sana kuingizwa katika idadi ya watu 50. Fursa ni ya watu wachache sana, na fursa hii isikuache. Vile vile utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa na mambo yako kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka dua hii itakuwa live kabisa, kwa hiyo wewe hata kama uko nchi ya nje, ikiwa ni Marekani, Uingereza, Kenya, Uganda, hata Burundi na sehemu nyingine yoyote, dua hii itafika na utaisikiliza vizuri, na Allah atakufanyia kwako kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, chukua namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan uweze kuwasiliana naye, mambo yako yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.